Haya, karibu sana, tusonge mbele, burudani inaendelea kama kawaida. Haya, wakati tunaingia katika episodi hii, acha nikukumbushe mambo muhimu sana. Katika episodi zile zote ambazo tumeshaziona, kuna kitu kimoja ambacho basi tulikiacha na ningependa basi tukione katika episodi hii. Kwa hivyo acha nikupe muhutasari mzuri ili tunapoanza kuitazama hii episode uweze kuelewa nini kinachoendelea. Utakumbuka palikuwa na kama sherehe au hafla za kumwaga moja kati ya viongozi wa kutokea Southern Mount Heng ama kusini mwa mlima Heng, katika shule moja ambayo nayo basi inasifika kwa uwezo na namna yake katika kuandaa vijana kwenye mambo ya martial art, mambo ya kung fu na mambo kama hayo. Yupo kiongozi anaitwa Liu Zhengfeng. Huyu aliamua kuomba ridhaa kutoka kwa Lord Zuo Leng Chan ambaye huyu anatokea katika shule ya Mlima Song, moja kati ya zile shule tano ambapo hii ina nguvu zaidi na inaaminika katika kuhakikisha watu wanapata haki zao na watu wanatendewa haki pale ambapo haki zao zimenyang'anywa. Sasa aliomba kama hafla wenzake wahudhurie kwa sababu yeye ameamua anataka kustaafu habari za martial art na vitu vyote kabisa. Akawa amesema kwamba anataka kwenda kuishi maisha mengine. Ghafla ikaibuliwa skendo na Ding Mian kwamba huyu Liu Zhengfeng anashirikiana na mtu mmoja ambaye ni mhalifu aliyekuwa akiogopwa sana ambaye anaitwa Chuyang. Chuyang yeye ni kiongozi ambaye anatokea, sio kiongozi, ni mwanachama wa kama kundi linaitwa Sun Moon Holy, moja kati ya makundi ya martial art. Lakini huyu jamaa inaonekana ni wale malagai, matapeli, watu fulani hivi ambao wamekuwa wakifanyaga matukio. Sasa hii ikawa imemchafua sana katika siku yake ya kustaafu. Ndio akasema jamani, mimi nilishamwambia Chuyang aache na akasema ataacha, na mimi na yeye tulishaamua tukishastaafu tutaenda kuishi huko milimani, hamtatuona kabisa. Lakini ile issue ikawa mbaya zaidi. Sasa tutakumbuka pia Mistress Lan Feng Huang aliwaekea sumu katika pombe, wote wakiwa wameshakunywa. Katika hayo mambo yaliyoleta mzozo pale, ghafla tunaanza kuona watu wote, kila mmoja akiwa anadondoka, yani ni kama ile sumu imeanza kuleta athari katika miili yao. Mtu pekee ambaye hakuathirika na ile sumu alikuwa ni Lord Zuo, kwa sababu huyo alikuja wa mwisho wa mwisho. Ndio sasa Ding Mian akaanza kusema, aha, kwa hiyo kumbe wewe Liu Zhengfeng umetuwekea sumu katika pombe, nia yako nini? Wakati huo mkewe yuko pale ameuawa. Liu Zhengfeng ameshakasirika sana, ni siku yake nzuri ambayo alitakiwa kuheshimishwa ama apewe heshima, lakini wanaamua kumdhalilisha. Haya, akasema aha, sasa nitapigana na nyie wote. Na hii ilimkasirisha baada pia ya kuona Fei Bin, moja kati ya vijana ambao wanafanya kazi chini ya Lord Zuo Lengchan, akiwa pia anashirikiana kwa ukaribu na Ding Mian. Ndio huyo aliyekuja na mtu ambaye amekuja na askari waliokuwa wamemteka mkewe na Liu Zhengfeng. Sasa ikawa mapambano yameanza, unaweza kuona basi ikawa ni kama hasira ya Lord Zuo, anataka kurevenge. Anataka kurevenge kwa nini? Hatujui kisa chao kimeanza vipi, lakini tunajua kwamba hasira alionayo sasa hivi Liu Zhengfeng inapelekea kwa namna moja au nyingine kuamua kupambana nao kwa sababu amempoteza mke wake. Sasa nafikiri tunaenda sawa eh? Hiki ni kitu ambacho nafikiri tulikiacha mara ya mwisho tuliona mpaka pale walipokunywa pombe alafu wote wakadondoka. Alafu baadaye nikaanza na episode ambayo hamkuona nini kilitokea baada ya wale kudondoka. Kwa hiyo nimeanzia pale ambapo nimeachia. Sitaki tena kuacha kipande chochote nyuma. Nataka tuende vizuri ili wote muweze kuburudika na kuelewa kila kinachoendelea. Sasa angalia, wanamchangia huyu ni Fei Bin pamoja na Lord Zuo, wanahakikisha kumchangia, lakini wakiwa wanataka kummaliza mtu mmoja anatokea kumsaidia. Huyu sasa ambaye unamwona hapa ndio anaitwa Chuyan. Akamwambia mkuu, nisamee nimechelewa. Haina shida. We mshenzi, leo umekuja mwenyewe kwenye mtego. Umetutilia sumu alafu unashirikiana na Chuyang ambaye tumekataa usishirikiane naye. Unataka kutuonesha wazi kwamba yani umeamua kupuuza utaratibu wetu. Sasa wakaanza sasa kuonesha hamna wanachoogopa. Yaonesha Fei Bin ni moja kati ya wanafunzi wanaoaminiwa sana kwa uwezo walionao, yani wanaaminiwa sana kufanya kazi chini ya Zuo Lenchan. Mule ndani La Feng Wang akasema sasa, unajua Chuyan ashaingilia hii kitu, naogopa hii kidogo kuingilia itakuwaje sijui. Maana yake Chuyan amewahi kuwaga rafiki wa babangu sana na amekuwa mtu wa msaada mkubwa katika upande wa ngome yetu sisi. Kumbuka Lan Feng Wang yeye anatokea ni kule panaitwa Venom Section. Ni kiongozi mkuu wa kikosi cha wapiganaji ambao mara nyingi Wao huwa wanatumia zaidi sumu, wana staili zao fulani za kutumia sumu. Sasa angalia, wakati basi yaonesha Liu Zhengfeng anataka kutoroka, milango ilifungwa. Ni kuonesha Zuo Lengchan alikuwa anataka kuhakikisha kwamba mwamba Liu Zhengfeng hatoki hata iweje. Basi ikawa vita vita kwelikweli, wengine wakiwa sasa ile sumu ambayo ilikuwa kwenye pombe imewafanya walale. Basi vita hii kubwa ilikuwa ikiendelea, Chuyang akiwa anamsaidia Liu Zhengfeng. Askari wachache waliobakia walishambuliwa ndani ya muda mfupi, lakini basi Chuyang anamwambia Liu Zhengfeng kwamba watoroke kabla mambo yajawa mabaya. Kuna pigo moja ambayo tayari alikuwa ameshashambuliwa nalo Liu Zhengfeng ambalo wanaita heart crushing palm. Ni mkono unautanua hivi kama vile unaonesha tano hivi, alafu kuna namna inatumika nguvu, internal force inapiga ule mkono kifuani kama hiyo. Sasa hii tena imetokea Chuyang naye ambaye ndo alikuwa tegemeo, naye ametandikwa staili hiyo. Kwa kawaida watu wa martial art wakipiga pigo la namna hiyo ni ngumu sana mtu kupona. Sasa wakiwa wanataka kuwamalizia, ndio kundi la wakina dada hao sita wanajitokeza. Mistress Lan Fenghuang kutokea Venom Section akiwa na kundi lake wote wanaingilia ule ugomvi. Ikabidi sasa Liu Zhengfeng akamwambia Chuyang kwamba wakimbie, lakini sio tu hivyo, Lan Fenghuang naye akawa anamwambia bibi yule, akawa anamwambia Chuyang pamoja na Liu Zhengfeng watoroke kwa sababu tayari vita ishakuwa nzito kwao. Akina dada walikuwa wamechechamaa, ndipo sasa jamaa wale wakasepa. Kila wakati ambapo basi kundi hili la Zuo Lenchan pamoja na Fei Bin walipotaka kufanya chochote walishambuliwa. Anamwambia Fei Bin, kimbia, wafuate wale wawili, hakikisha unamalizana nao. Hawa wachawi wa mabinti hawa nitamalizana nao mimi. Sasa tunaelekea upande wa pili, tunampata binti Yilin akiwa pamoja na Ling Huchong.
我就要随师傅回。
Anasema baada ya zile sherehe inaonekana basi ya kwamba Liu Zhengfeng atastaafu kwa amani.
我一定会去衡山。
Sasa twende zetu kaskazini basi.
师妹摘
Mwambia nitakupeleka kwa mwalimu wangu. Mwambia kweli? Mwambia ndio Yilin, wewe ni mtu mkarimu, siku moja utachaguliwa kuwa kiongozi wa upande ule. Hebu acha utani wako bwana. Mimi tena nilivyo mjinga mjinga hivi. Sasa njia wanayopita ndio njia ambayo sasa anapita huyu mwamba anaitwa Fei Bin. Utakumbuka aliagizwa na Zuo Lenchan kwamba awatimue, awafuatilie Liu Zhengfeng pamoja na Chuyang.
看到刘正风跟曲阳
Haya, nyewe wawili vipi? Mmemwona Liu Zhengfeng pamoja na Chuyao? Wakaangaliana, hawajamuona.
的金盆。
Sema lakini leo si ndio huyo ambaye anafanyiwa hafla ya kuagwa kama anastaafu?
不曾见。
Sisi tumetoka safari ndefu, hatujakutana nao. Alafu na nyinyi mnaitwa kina nani? Mnafanya nini hapa?
哦，我是衡山派的一位是华山。
Mimi naitwa Yilin, natokea upande wa kaskazini, na huyu hapa anaitwa Ling Huchong. Sasa wakiwa wamesimama pale, kumbe basi yaonesha Chuyang pamoja na Liu Zhengfeng hawakuwa mbali. Kuna sauti ya mziki ambayo ilikuwa inapiga, ikawa sasa huyu jamaa Fei Bin amesikia. Kitendo hicho cha kuondoka kwa haraka kikawa kimemfanya Ling Huchong kumwambia sasa bibie Yilin kwamba kama inawezekana, hebu tukimbie haraka, yawezekana pengine mpaka amemuulizia huyu Liu Zhengfeng kuna kitu kitakuwa kinaendelea. Lakini ni ukweli, kumbe wao walienda wakajificha nyuma ya mlima. Ni sehemu ambapo palikuwa pana hewa nzuri, nyuma pale kuna waterfalls ya nguvu. Wakaamua kupiga mziki wa aina fulani, ni kama watu ambao wameamua kupiga huu mziki, yani kama kitu chao cha kuenjoy kabla ya kufa kwao. Nafikiri inaeleweka eh? Yani kama tufanyeje kitu cha mwisho cha sisi wawili wote kufurahia. Wote walipigwa ile style ya heart crushing palm. Kwa hiyo wote hawawezi kupona.
我以数年之功，
Sisi wote wawili tumeishi vizuri, tumekuwa karibu na sasa tumefikia katika hatua hii. Ni muda na miaka imepita sasa. Wote wakawa wanaambiana, leo sasa hatimaye imefika mwisho. Tumeshasikiliza wimbo wetu kama kitu chetu kizuri cha mwisho. Hiki ndo kitu kikubwa cha muhimu kuliko vyote. Sikudhani kama wimbo huu ulipaswa hata kuwepo katika dunia hii, lakini upo. Na basi sisi ndo wa kuusikiliza. Sasa hakuna kitu kingine tena cha kujutia. Basi wote ni kama vile walishaamua lolote linalokuja na liwe. Kidogo anatokea Fei Bin, anakuwa amewazunguka tena. Hii ni mara nyingine tena anashambuliwa Liu Zhengfeng, na wakati tayari ana majeraha. Wewe Fei Bin, chawi kabisa wewe. Yaani sitakusamehe na kuambia hata uniue leo.
想不到
Sasa ukishauawa utamsamehe tena. Akwambia sasa sikiliza nikwambie.
心都折在我飞毛上。
Yaani sitakutarajia mtu kama wewe mashuhuri leo, mimi ndo nahusika, natakiwa nikuondoe bwana. Sasa nafikiri ni wakati wangu na mimi nitakuwa mtu mashuhuri. Wakati yote hayo yanaendelea kule katika shule ya Mlima Song, basi Lord Zuo Lengchan alikuwa akiendelea kupambana na kundi zima la Venom Section. Hawa walikuwa si chini ya kina dada sita, wote hawa wakiwa na silaha zao, lakini alianza kuwazidi nguvu, kila mmoja akawa ameanza kuzidiwa. Wa kwanza huyo alikatwa na upanga vibaya sehemu ya mdomoni, lakini mashambulizi aliyopewa yalikuwa ni makali sana. Lord Zuo alianza kuwatandika mmoja baada ya mwingine, wengine aliwainua kama nguo tu. Sasa angalia, hii kidogo ilikuwa inaenda kumpata Lan Fenghuang. Haya, wengine ni hawa, habari yao inaishia hapo.
先走，我们去拦住他。
Sasa akaanza kumwambia Lan Fenghuang, wewe tulia hapa, mimi ngoja nikamstopishe huyu. Lakini sasa kuna yule mmoja ambaye tayari yuko chini, hali yake ni taabani, angalia alivyokatwa vibaya mdomoni. Kwa hivyo basi unaweza kuona jeraha lake sio la kawaida. Wakati wakiwa hapo basi Chuyang pamoja na Liu Zhengfeng anatokea Ling Huchong, anaenda kuwakingia kifua. Yilin yuko pale akawa anahangaika kutoa dawa. Jamani, viongozi wetu, hakuna haja ya kufanya chochote kwa sababu umeshachelewa
寻到机会。
na hamtaweza kupigana naye huyu, ikiwezekana mkimbie.
小兔崽子，
Nyie panya wawili hamtaki kuishi nyie, yani mnathubutu kuwaokoa wajinga wawili.
啊，叫刘叔叔犯了什么罪？你如此
Hivi ni nini ambacho amekufanyia Leader Liu? Liu Chong amefanya nini? I mean, wanaita Liu Zhengfeng. Amefanya kitu gani mpaka mnamfanyia hivi vyote?
害得我家破人亡！
Yaani kumbe huyu ndo anaharibu kila kitu ambacho kinahusiana na sifa za shule zetu.
勾结魔，
Anashirikiana na watu wake.
你的
Ukiwa unamaanisha kwamba ulikuwa hujui kwamba anashirikiana na viongozi, basi kidogo pale kijana Liu Chong akamcrash, akamwambia aha, kumbe na wewe umeamua kuwa sehemu ya watu wabaya. Sasa wakaanza kupambana. Kijana naye ana majeraha mengi kifuani. Kidogo naye akashambuliwa. Nakumbuka naye alipigwa ile heart crushing palm, na aliyemfanyia vile alikuwa sio mwingine, alikuwa ni Master Yu.
内伤我先今儿老
Nafikiri wote mtamkumbuka Yu Changhai ambaye sasa ni wa shule inaitwa Chicheng School. Mtu ambaye amehusika katika mauaji ya familia ya Lin au Lin family. Yule binti bwana akawa amemfia Lady Lan Fenghuang mikononi, ikawa imemuumiza sana. Wakati sasa upande huu tunaona Zuo Lenchan akiwa anajaribu kutoroka, hakuna aliyetaka kumwacha aondoke. Wakina dada walihakikisha wanamzingira kila upande, lakini walishambuliwa. Mmoja alitupwa kutoka juu, wengine wawili nao walishambuliwa kwa staili hiyo hiyo. Hii kidogo sasa ilimuumiza sana bibie Lan Fenghuang. Nakumbuka upanga ambao wanakuwa wanatumia hawa jamaa kwenye sehemu za ncha kule kunakokata kunakuwa na sumu. Kwa hiyo kila unapokatwa mwili wako utaendelea kupoteza nguvu mpaka utakuwa uwezi kufanya chochote. Kwa hao wakina dada tayari nguvu zimekuwa nyingi, I mean zimeshaondoka zote. Ikabidi sasa Mistress Lan Fenghuang akameza kidonge cha kumuongezea nguvu.
不要想命了！
Yaani unathubutu kunywa dawa ili kupata nguvu. Sasa ni nini unachotaka kufanya? Basi akatafuna kile kidonge akiwa na uchungu, machozi yanatoka, amewapoteza dada zake pale, wadogo zake na washikaji zake, watu wake wa karibu, mumbu lake. Bana, kidonge kile kikaanza kumtia nguvu. Imagine nywele mpaka utafikiria kama zinasimama, yani zinasimama zenyewe yani noma. Basi akapata nguvu nyingi sana, wakaanza kupambana pale pale. Mwamba akaanza kushambuliwa. Basi ndio hii inaitwa tit for tat. Bidada anashambulia, jamaa anashambulia. Hii haikuwa kawaida. Mwamba anajitahidi lakini dada yuko fiti. Haya, angalia sasa ana nguvu kuliko wote. Zuche, ondokeni haraka. Wewe nakupa sehemu ya uongozi sasa, utakuwa ni baada ya mimi. Angalia, amepewa sasa mtu kukaimu nafasi yake kama head of the five Venom section. Anaitwa Zuche. Anaambiwa kimbieni haraka, mimi nitapambana na huyu mwovu. Acha niendelee kupambana naye, nyie ondokeni. Wakati basi anaendelea kupambana naye, wakina dada wale kama watatu kama sio wanne wakawa wameponea pale, wakasepa zao. Zuchen ameachiwa kukaimu nafasi ya Lan Fenghuang. Yeye sasa anaenda kuwa kiongozi katika section yao. Binti huku nako akazidiwa, alipigwa pigo moja sio la kawaida. Sasa angalia, upande huu kuna majeruhi, lakini upande ule pia kuna majeruhi. Anayetamba sasa akawa ni Feibin.
哭得这么
Haya, na wewe binti mtawa vipi?
住手！
Wewe acha kumshika wewe binti wewe.
拿走，把他们俩给放了。
Kama ulikuwa unatuhitaji ni sisi, sio huyo binti.
这小子竟然敢骂！
今天一定要他死！
Wewe unaota nini? Nasema wote leo hapa nitawamaliza.
你不要再
Basi huyu binti anaitwa Yilin akamwambia Feibin, naomba tafadhali usiue wasiokuwa na hatia.
跟我共度春宵。
Basi kama vipi, lala na mimi usiku mmoja tu. Ikiwa utanitosheleza vizuri nitaenjoy, basi sitawaua. We Feibin. Sasa huyu ni mzee Liu Zengfeng ambaye ndo alikuwa anatakiwa astaafu leo, yakawa ya kutokea. Sasa angalia, rafiki yake anazidi kuwa na hali mbaya kwa sababu anatapika damu maeneo ya kifuani mwake, maana yake pamekuwa na majeraha ya ndani. Basi sasa wakati Feibin akiwa anadhani amepatia, anatokea mtoto wa Chuyan anamuwahi baba yake, na sasa Feibin alikuwa ameuawa pale. Baba, naomba unisamehe, nimechelewa. Sasa alikuwa anajaribu kutumia nguvu zake katika kumsaidia baba yake. Amempata katika hali ambapo mzee inaonekana kabisa ni ngumu sana kupona. Pale alipogusa yaonesha pana kitu katika kifua cha mzee. Wakati huo pia huyu Li Huchong hali yake ni taabani sana, hana tena hali nzuri ambayo utasema atakuwa salama.
已经被左冷禅诊断了，救不了了。
Sasa sikiliza nikwambie, nafikiri vile ambavyo vimeshindikana kufanyika, wala usihangaike. Chukua, kuna kitabu hapa ambacho hiki ndio nitakuwa nimekuachia kama kumbukumbu, kichukue. Sasa angalia, wakati hayo inaendelea, Liu Zengfeng yuko pale anashuhudia. Kijana akachukua kitabu kutoka kwenye kifua cha baba yake. Huu ndio ulikuwa ni ukumbusho alioachiwa na kila kitu ambacho ni siri ya familia kama urithi, kijana akawa amepatiwa. Akamwambia, wakati nitakapokuwa sipo basi au nimeshatangulia, ninaomba ujikumbushe au ukumbuke yale muhimu ambayo nitakuwa nimekuachia au yameandikwa hapo. Ndipo basi mzee wake alikufa mbele ya macho yake, anamshuhudia baba yake akiwa amepoteza maisha. Na wakati huo basi rafiki yake Liu Zengfeng, ambaye basi kwa namna moja au nyingine yeye shida ilikuwa ni ya kwake, alafu Chuyang akawa amekuja kumsaidia. Angalia, Chuyang amekufa kwa sababu ya msala wa mshikaji ambaye ni mtu wake wa karibu, lakini kutokana na ahadi zao na promise walizokuwa wamekiana, basi Liu Zengfeng akamwambia rafiki yangu nisubirie. Na ndipo basi tunashuhudia naye anajipiga kisu pale pale ili kumfuata rafiki yake huko aliko. Na wenzetu wanaamini ikiwa basi nyinyi ni marafiki ambao mmewekeana ahadi, basi kwa namna moja au nyingine, kama ukifanya vile utakuwa umemfuata mwenzio na mtakutana tena. Yani baada ya hapo, kama roho zenu ziko angani, ziko wapi, ziko wapi, basi mtakuwa tena mko pamoja kwenye dunia nyingine au kwa namna nyingine katika ulimwengu ambapo mnatakiwa kwenda kuishi au kukutanika huko. Basi ndio hivyo. Haya basi, masaa yanakwenda na dakika zinakwenda. Kumbuka basi sumu iliwaathiri wengi. Sasa wameamka sasa, baada ya ile sumu sasa kuwaathiri sasa wamekuja sasa kuamka. Wakaanza, say Mr. Zuo, sasa nilikuwa naogopa kwamba nitafia hapa eti. Mr. Zuo ndo wako kababu. Haya, Yubu Chen yuko pale na mke wake naye sumu imeisha kasimama.
不敢与。
Sema I say, sikutegemea kabisa jinsi ambavyo watu wa Evil Section, watu ambao wanatoka katika dhehebu ambalo linafanya mambo ya maovu watatuweza kiasi hicho. Mimi unajua Mr. Mo, mimi ndo nilikuwa mzembe kidogo. Yaani bado kidogo tu ningefanya makosa. Tena makosa makubwa sana. Kwa kile ambacho nimegundua, Yubu Chen anasema huu ulikuwa ni mtego tu ambao tumetengenezewa na watu wa Evil Section. Na wao waliamini yale ambayo Lord Zuo alikuwa anayaongea. Wakaamini kwamba basi inawezekana Liu Zengfeng aliwatia katika mtego kwa sababu anashirikiana na Chuyang. Sema sasa inabidi tuchukue tahadhari zaidi. Mzee Zuo, hebu weka watu wako waendelee kufuatilia, je, tuko salama? Hii sasa ni baada ya kuja kuamka baadaye sana, yani unajua ile pombe ilishawapiga nini, alafu na sumu iliyokuwa imewekwa.
这样
Basi Master Yu Changhai akaanza kusema, lakini huyu mzee Mo mbona kama alikuwa anamtetea tetea Liu Zengfeng, usikuta anatudanganya danganya tufanya wajinga, kumbe alikuwa anashirikiana naye. Sasa yule bibie mistress yule Lan Fenghuang, baada ya kuacha wale kina dada wengine wote kuondoka zao, yeye sasa amenaswa na amefungiwa katika gereza na Zuo Lenchan. Aise, nipe kidonge chetu kile. Sema kaka sasa huyu si bora tumwache afe tu. Kwa nini tutumie kidonge chetu cha thamani kwa ajili ya kuokoa maisha yake? Wewe Yu Chenghai, unajua kama anasema mzee Ding, unajua Yu Chenghai alituambia kwamba huyu ndo aliyemsaidia mara ya mwisho Li Huchong Huenda tukimwacha akafa hatutajua wapi Linghu Chong alipo na hatutajua siri ya ule upanga wa familia ya Lin au familia ya Master Lin Zenan. Unajua kuna siri ambayo imetunzwa kwa muda mrefu kuhusiana na hazina au urithi ambao umeachwa na wazee, mababu wa hiyo familia, mababu wa ukoo, ikiwa basi ni kama vile ni kitu ambacho kimeachwa kwa ajili ya familia ya Lin. Haya, tunaelekea upande wa pili, walienda kuzika. Kaka, tunakutakia salamu za rambirambi, pole sana.
五岳弟子，幸运的为我
Brother Linghu, wewe unakwenda mbali, lakini uko hapa ulikuwa unamtetea baba yangu. Ninajua pia umekuja hata kukaa na mimi hapa, yote unanitia moyo.
我只
Sema bro, tunashukuru kama umeona hilo. Lakini basi mimi inabidi niondoke.
行邪，
Sikutegemea kama watu wa shule ya Mlima Song watakuwa ni watu ambao pia wanashiriki katika vitu au vitendo viovu.
世上从不缺明辨是非的君。
Lakini nafikiri katika maisha ya kila siku wapo wale mashujaa wanaofanya vitu na kusema ukweli, na wako wale walaghai ambao hufanya vitu kwa kulaghai wengine.
定是江湖上有
Lakini kiongozi, pia tunakusifu, masharti yako ni nzuri sana. Hivi unaweza kunitajia jina lako bwana? Kijana akajitafakari sana, amtajie au inakuwaje?
名字。
Akamwambia nafikiri itakuwa ni heri zaidi kama hutolijua jina langu. Kauli yake kidogo ikawa hakutaka kulitaja jina lake. Yili naye alikuwa anafanya maombi, basi baada ya kumaliza sala yake akainuka pale ili wakapate na kuunganika.
今日令狐兄和夷陵小师妹为华山和横
Akasema Yili ni mtu ambaye ana maono, mimi na yeye tutaungana, tutaongozana huko nakoelekea.
这回
Ninashukuru sana kwa ukarimu wako na kile ulichoniwezesha. Yilin na mimi tutakukumbuka, lakini inabidi tuondoke kwa ajili Yilin inabidi aende akakutane na mwalimu wangu mimi. Basi wakaagana vizuri pale.
偶尔
Nimesikia kitu pia kuhusiana na nyie wawili.
和鱼龙混杂，
Ehe, ya kwamba basi nyie mmejitenga kabisa na vitu vibaya na huko mnakoenda ni sehemu ambapo wanajali watu wengine na haki pia.
受奸人栽赃嫁祸。
Basi kijana Linghu Chong akamwambia hata hivyo mimi niliingizwa katika kesi mbaya na watu fulani, wakanisingizia vitu ambavyo sijafanya. Na sasa naamua kurudi shuleni katika shule ya mzee wangu, mwalimu wangu, ili tuendelee na maisha mengine. Yeyote atakayetaka kunifuata inabidi anifuate huko.